Simba wamekuwa wakihusishwa na kila mchezaji. Wengine kweli wanawahitaji, lakini wengine ni hawa wachambuzi na mashabiki ambao wangetamani kuona pengine. Hebu mtu anaweza kakaa tu akasema, unajua Mohamed Hussein hapa ameondoka, nani ambaye anaweza kaa ni badala yake? Pascal Msindo. Basi unamhusisha kwenda na Simba. Unaelewa? Ameondoka Debra, ameondoka Ngoma, mwingine ni kiungo, yeye zaidi. Kwa hiyo mimi siamini sana kwenye hizo story. Lakini katika vyanzo vyangu mimi nafikiri hawa ni vijana ambao ni vijana wadogo wako Azam, lakini Azam ana project ikitokea wakawapata ni miongoni mwa wachezaji wazuri wa ndani ambao unaweza ukawa nao na wakaweza kukusaidia kufikia katika malengo. Kwa hiyo binafsi mimi naona ni wachezaji wazuri, kama watawapata watakuwa mpata wachezaji wazuri wa ndani, kwa sababu wakati mwingine lazima uweze kucollect zile quality za ndani zote uweze kuwa nazo, ili hata kama wa kigeni wakishindwa, basi usione utofauti mkubwa kati yule wa kigeni na huyu ambaye yuko naye wa upande wa ndani.
Kuna sababu Dar es Salaam Afrika kutafuta namba 10 mwenye ubora zaidi Afrika.
Yanga sisi wanatafuta namba 9. Ndio.
Celestine si ameshaingia kwenye klabu ya Yanga?
Celestine sio namba 9 pase. Ndio hao, ndio namba 10. Unaweza kumtumia kama mshambuliaji wa mwisho, lakini sio hasa mtu ambaye anasema kwamba anakaa kwenye box. Ndio maana umesikia wameenda kwa Andy Boyle.
Andy Boyle wa Zambia.
Yes, of course.
Ukiachana na mastraika ambao wapo ndani ya Dar es Salaam Young Africa kina Dube na kina Mzize, hawawezi wakaitosha Dar es Salaam.
Hawezi kutokana na aina ya uchezaji. Iko hivi. Yanga ana washambuliaji wazuri saizi wawili wakati ambao anawategemea. Maana ukimzungumzia nani Ekue, most of the time anatokea pembeni. Sawa? Na wakati mwingine anaweza katokea nyuma ya mshambuliaji, lakini ukienda kwenye 4-3-3 anaweza kaa katikati kutokana na system ya uchezaji. Lakini Yanga wanakosa mtu wa mwisho, last man, mshambuliaji wa kati. Yanga msimu huu ni wamevunja rekodi ya kukusanya alama nyingi, yani magoli mengi kuliko alama walizokusanya. Yaani wamefunga magoli walizokusanya.
Kusanya.
Hiyo ni kilio cha msimu huu Yanga wamekitengeneza. Nashangaa sio kwa nini wakizungumza, ni kitu kikubwa sana ambacho wamekifanya. Ni timu chache zenye huo uwezo. Sababu timu nyingi zinakusanya point, magoli machache, kwa sababu ukifunga goli moja pointi 3. Ukiwa na magoli 10 kwa mechi 10, una magoli 10 una pointi 30. Unaelewa sijui? Lakini wao wamefunga magoli 83. Wakiwa wamechukua pointi 80 ngapi? 82. Lakini katika magoli yao 83, magoli ya kichwa sasa kama yanafika 10. Kama unafuatilia. Ukitoa yale magoli ya Baka ambayo alifunga, sidhani kama yanafika 10 magoli ya Eda. Kwa hiyo wana changamoto kwenye aerial balls, kwenye long cross na short crosses. Hasa kwenye baadhi ya mechi huwezi kushinda kupitia katikati, itakulazimu upate watu ambao watakuwa wanakimbia pembeni, wanamimina majalo. Yanga amepiga kona ngapi? Inawezekana kama amepiga kona zaidi ya 100, sina kumbukumbu hapa. Lakini hajafunga hata magoli 7 ya kona. Wakati kona kwenye mpira wa kisasa ni sehemu ya kupata matokeo. Kona na mipira iliyokufa, kwa maana fouls. Hasa ukiwa unaweza ukapata kona kwenye mechi kona 16 hauna goli hata moja, maana yake unapunguza chances za kuweza kuwini mechi. Kwa lazima utafute mtu ambaye anaweza kuja kupunguza hiyo gap, hasa kwa mechi ngumu. Ndio maana wakaamua kumtafuta Andy Boyle. Andy Boyle.
Turudi kwenye klabu ya Simba. Nimekutoa Dar es Salaam, nimetoa Dar es Salaam Young Africa na kurudisha Simba ili kwenda kutamatisha la mwisho litakuwa. Simba hawaizungumzi sana kwenye namba 10 yake hapo kwenye namba 10 kumcheza Jean Charles Ahoua, lakini katikati wa msimu mashabiki wao ndio walikuwa wanapiga kelele watu wa kwanza kusema kwamba wanahitaji namba 10 atakayekuja kumchallenge Ahoua. Na hatuoni katika usajili huu kama Simba labda anaweza akaongeza striker mwingine. Kama mchambuzi, unaona kuna ulazima wa Ahoua kuongezewa mtu?
Yes, of course mimi mambo ya Ahoua ni mchezaji wa kawaida sana. Mimi Ahoua na Chasambi na mchukua Chasambi. Nilikuwa niko wazi kila nazungumza.
Kwa takwimu.
Ne? Takwimu sasa inategemea uwezepataje. Hiyo ndio nazungumzia quantitative, sio qualitative. Sawa?
MVP wa ligi ulizungumza ukasema atafutwe mwingine si Ahoua.
Nilizungumza kwa sababu kuna quantitative na qualitative. Amefunga magoli 16, amefungaje? So, swali linafuata la pili.
Pia kutenga ni mingi.
Naona kwa lazima uangalie vitu hivyo ndio, na ndio maana unakuta hata wao wenyewe ni MVP wao, lakini wana ukakasi kumzungumzia. Si unanielewa? Yaani hata wao wenyewe wanashindwa kumpamba. Si unanielewa ninachozungumza? Yaani huwezi kukaa ukaanza kumpamba Jean Charles Ahoua hapa. Dakika 5 unampamba na kitu gani?
Kwa faulu zake.
Ah, tuko huko. Kwa hiyo ni ukweli. Kwa hiyo sio mchezaji ambaye unaweza kukaa eti leo ukasema hapana, yaani inakataa, kiuhalisia inakataa. Lakini ukishampa Pacome
Ana vitu.
Ana vitu vingi ambavyo hata mwenyewe unajua kwamba vitu viko. Yaani mtu hahitaji kuelezea sana.
Goli la pili la dabi lilitoka kwenye makosa ya Jean Ahoua na lilisababisha watu wengi wametoka kasi. Kwa nini namba 10 unapoteza mpira katika eneo la sanduku la washambuliaji la pili, la timu ya pili akaenda kushambulia, kwa nini usiachie mpira kwa haraka ukiwa unajua hauna vitu vya kuweza kumiliki ule mpira? Na ndio ikatoka sababu ya kuleta watu kama Faisal waje kumsaidia pale kati ukichafua, lakini tunaona kama dili lake lina minywa minywa hivi, aendelee kubaki peke yake.
Issue sio dili kuminywa. Issue hiyo maso ya kupata hiyo quality ipo.
Piga hodi kwa
Ujue ukiwa unapiga kelele una sababu, unajua ule kufanya upige kelele. Yaani huwezi kulalamika bwana haya maharage haya maharage mbona hajaiva wakati mfukoni hata 100 huna ndugu yangu.
no.
Utazungumza maharage haya vipi mboga hii ukiwa hata kama wakinuna wakisema huli wanasema mimi wakiwaka nao ndo nitakula.
Unawakika
Lakini umeenda ugenini hata 100 huna, kuna sema chumba gani hiki? Kwa hiyo saa hizi wapo kwenye scarce. Wenyewe wanaogopa, hawana amani, hawajiamini kwa sababu mazingira yaliyopo saa hizi. Kwa hiyo bora hata kile ambacho unacho ukishikilie.
Kifanyie kazi.
Ehe.
Walipiga hodi kwa Failasufi
Hii ilishia wapi?
bado
Sio rahisi brother. Sio rahisi. Sio kila ambacho anakipata Yanga na Simba atakipata, sio kweli.
Lakini kwa kipindi cha hivi sasa ndo Simba kama amekuwa underdogs kwa Yanga kwenye usajili, lakini Simba
Ni nguvu ya kipesa tu. Wala sio kitu kingine chochote kile. Ni nguvu ya kipesa tu brother. Wachezaji wako wengi. Una hela? Wako wengi sana. Ni hela tu brother. Hamna kitu chochote. Wachezaji wapo. Lakini unaweza kwenda kutoa dola 500,000, 600,000, 700,000 saa hizi?
yale maneno yako Faisal kuelekea Yanga amebadilika ama tuna kwa sababu Yanga
Sijabadilisha mimi msemo wangu. Uko pale pale.
ataelekea
Ikishindikana uje kunihoji.
ikishindikana.
Uje kunihoji.
Bwana Blaza Dominic, tumalize na hili ukiachana na hivi vilabu kufanya yote, tumeona klabu ya Azam FC haizungumzwi sana, lakini inaweza ikafanya makubwa. Kwa upande wako kama mchambuzi, unaiona Azam FC katika kiwango cha aina gani msimu ujao kutokana na kocha mpya na wachezaji wapya?
Mimi sasa mnaona uko pale pale.
Hawezi badilika?
Sidhani bado. Kwa ghafla hivyo sijaona.
Unajua Ibenge hawezi kufanya lolote.
Shida Azam sio kocha brother, wala sio wachezaji. Miongoni mwa timu zinazosajili vizuri misimu yote ni Azam. Miongoni mwa timu zinachukua walimu wakubwa duniani ni Azam. Au unataka kubisha? Wanachukua walimu wenye CV nzito, kina Ausi wale wote wao walimu wakubwa. Lakini shida yao haipo kwenye wachezaji, haipo kwenye makocha. Shida ipo kwenye management, kwa maana kwamba the way timu yao wanavyoirani.
Kuna watu wanapiga piga.
Sio kupiga. Wanasajili wachezaji wazuri. Lakini je, unapowachukua wachezaji wazuri wakifika pale, unaweza kwenda kuwa na nguvu ya kufanya uendeleze uzuri uliokuwa nao? Unaelewa sio? Unaweza kumchukua mtu akawa na takwimu nzuri kwa alikuwa anakimbia dimba la kati sana. Akifika pale haoni hayo mazingira, haoni hiyo pressure. Hasa akimbia atafuta nini? Ana deni, sawa? Ana msukumo mwingine wote wa nje. Hiyo ndio changamoto. Binadamu anapenda kusukumwa bro. Ndio hata kwenye mpira kuna mashabiki. Binadamu anapenda ile hamasa kusukumwa. Sasa ile inaanzia kwenye management, itoke kule ndani. Ikienda waone kwamba wapo kwenye roles. Sasa mtu akishafika pale anatulia zake, kuna zake kahawa, kuna zake chai, basi ametulia mazoezini, mkifungwa fresh fair game, fair game imeisha, nafikiri uta ngumu.
Mimi nikushukuru sana kwa muda wako Brother Dominic.
Karibu tena.